Mbona unaongea na simu, kulikoni?
Nilikuwa nataka kuongea na Miraji.
Wa nini wakati wewe ni mke wa mtu?
Sio kwa ubaya mama. Kuna vitu tu nilikuwa nataka kuzungumza naye.
Samahani Sikuzani. Ujio wangu leo sio wa ugomvi kabisa. Nimekuja ili niweze kupata ufumbuzi.
Ufumbuzi gani huo?
Nilipigiwa simu na dada anaitwa Sulaina. Lakini huyu dada amekufa siku nyingi sana. Simu nikula simu yake, alinitaka mimi nirudi nyumbani kwa haraka sana. Lakini nafika nyumbani nakukuta wewe. Uliniambia mke wangu yupo kwa Miraji, na nilipoenda kwa Miraji sikumkuta, na dhumuni kuu nilokuja kwako.
Labda nikwambie ukweli. Ni kweli nilimuona Mwasiti akiingia nyumbani kwa Miraji. Ila sikutaka kuwa sehemu ya mambo yenu. Ndio maana niliamua kukaa kimya.
Kwa nini?
Huwa naheshimu kitu kinachoitwa ndoa.
Sasa kama wewe kuja nyumbani kwangu, ni nani alikuja kwa sura yako?
Huenda ikawa kuna ushirikina. Kwa sababu mimi sijaja alafu wewe unasema nimekuja.
Inawezekana. Hata Sulaina alomtaja alishakufa muda mrefu sana. Hapa kuna kitu kinaendelea.
Mwasiti anayafahamu hayo. Haiwezekani mtu aliyekuwa anatamka anakupenda abadilike ghafla.
Miraji na Mwasiti wana uhusiano wote.
Ila sifahamu. Ila nilimuona Mwasiti akiingia chumbani kwa Miraji akiwa amebeba begi.
Oh. Naomba nipeleke kwa Mama Sulaina.
Mwasiti, eleza ukweli uliopo moyoni mwako. Usijaribu kuficha kitu chochote kile. Mama, mwanao ana mahusiano na kijana mmoja anayeitwa Miraji.
Miraji, mama ananilazimisha niolewe.
Hajui mpango wetu?
Nimemweleza, lakini naye pia ana mpango wake.
Ana mpango gani huyo?
Amenichagulia hadi mwanaume wa kunioa.
Na wewe umeamua nini?
Nilikataa, japo alitumia mamlaka yake ya umama kufanikiwa.
Kwa hiyo kama alitumia mamlaka yake yeye kama mama, na wewe ukakubali, si ndio?
Sikuwa na chaguo lingine. Nilikubali ili kumridhisha. Lakini ukweli wa moyo wangu simuhitaji Mati.
Kwa hiyo ulishindwa kumueleza mpango wetu? Ina maana gani sasa ya kuniambia wakati ulishakubaliana na mamako? Au ulikuja kwangu kwa ajili ya kuniumiza?
Sio hivyo mpenzi wangu.
Sio hivyo kitu gani? Mara ngapi nimekuelekeza malengo yangu kuhusu wewe? Kama ulikuwa unitaki si ungeniambia?
Lakini kuolewa kwangu sio chanzo cha kuachana.
Bali
Nilikubali kwa ajili ya kuepuka lazi ya mama, lakini ukweli wangu upo pale pale.
huo ni uongo Mwasiti. Kwa hiyo unafanya maamuzi ili mimi baadaye niwe mchepuko wako. Mwasiti, mimi sipo hivyo.
Unataka nifanye nini ili uamini ninachokisema?
Ondoa usaliti uliofanya dhidi yangu. Mueleze mama yako ukweli kwamba Mati humpendi, bali wakati ukifika utaolewa na mimi na sio Mati.
Siolewi na Mati kwa mapenzi yangu. Natekeleza takwa la mama, hata kama nitaolewa na Mati. Lakini moyo wangu, akili yangu, mapenzi yangu vyote vipo kwako. Nielewe mpenzi wangu.
Kitu pekee asichokijua mwanao, huyo Miraji aliyekuwa anampenda alikuwa tayari ameshaanzisha mahusiano mengine na binti anayeitwa Sikuzani.
Siku samani. Naomba simu yako nimpigie Miraji mara moja.
Tena hiyo tabia yako Mwasiti siipendi. Ya kuchukua simu yangu kupigia michepuko yako, sitaki.
Mbona mimi ya kwangu nakuazimaga?
Sitaki, sitaki sasa.
Miraji hiyo kawa nani? Tena hiyo tabia yako ife. Sitaki kuingia kwenye lawama na mmeo.
Namba ya Miraji imefuata nini kwenye simu yako?
Unahisi nini kinaendelea?
Hebu nijibu swali langu nilokuuliza.
Niliipata baada ya siku ile alivyopiga ili niweze kuongea naye.
Baada ya hapo,
Niliamua kuihifadhi kwenye simu yangu.
kwa nini nimekuhisi vibaya?
Nilijua tu kuna siku moja utakuja kunihisi vibaya.
Na hivyo hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa lijali wake. Na hapo ndipo palipoanzia tatizo. Yupo dada mmoja anaitwa Suleina, na dada huyo kwa sasa tayari ameshafariki. Sasa Mati katika kujifariji kwake akaamua kutembelea kando kando za bahari ya Hindi, mida ambayo majini huwa wanapendelea sana kutembelea katika fuku hizo.
Habari yako kaka?
Wewe ni nani?
Naitwa Damilola.
Huwezi kushindana na mimi. Naweza kukufanya chochote kwa muda wowote ule.
Mwenye mkuu, sasa huyu binti lengo lake ni nini hasa mpaka anakuja kutusumbua?
Wacha kurukutanta mantetele. Lengo lake hasa ni Mati, na si kama Mati ni bora sana. Hapa kuna agano wamepeana kati ya Mati na huyo binti. Sasa hapa kinachotakiwa ni Mati kuja hapa na kumpata huyo binti.
Kuhusu swala la Mati kuja hapa, hilo halina tatizo. Mimi nitamuita.
Samahani Sikuzani. Nahitaji msaada wako mpenzi wangu.
Nikusaidie nini?
Huwezi amini. Mwasiti sio binadamu wa kawaida.
Sasa kama sio binadamu wa kawaida, mimi inanihusu nini?
Usiseme hivyo. Naomba msaada wako mpenzi wangu.
Hivi unanichukuliaje Miraji? Kukupenda kwangu ndio imekuwa fimbo ya kunihukumu?
Sio hivyo Sikuzani.
Sio hivyo kitu gani? Ni mwanamke gani anaweza kuvumilia ushenzi wako wewe? Una muda gani unafanya unavyonitaka? Au unanifanya mimi kama kopo lako la chooni?
Hayo yote tutayaongea mpenzi wangu. Tulimalize kwanza hili.
Sitaki Miraji. Nenda kwa Mwasiti, ndio chaguo lako, akakupe msaada. Niache Miraji, niache.